Baada ya ugomvi wa hapa na pale katika familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, leo hii bwana tumeweza kuona familia hii imeweza kuungana kwa mara nyingine tena. Tuliweza kuona familia hii ikimtupia maneno machafu bibie Zuchu akiwepo Esma Platnumz na kumwambia kuwa bibie Zuhura si mwanamke sahihi kwa upande wa kaka yake, bali bibie Zari ndio mwanamke sahihi wa kuoa kaka yake. Sasa leo hii tumeweza kuona ukaribu wa bibie Zuchu pamoja na wifi yake Esma Platnumz umezidi kutaradadi furaha na shangwe, jambo ambalo watu wengi hawakuweza kutegemea. Hivi ni yule yule Esma ambaye alikuwa anamsema binti wa watu kuwa ni mwanamke ambaye hafanani na kaka yake, yani sio type ya wanawake ambao wanawapenda kaka yake. Sasa tuliweza kuona kwa upande wa bwana mkubwa Diamond Platnumz aliweza kufunguka kuhusiana na dada yake kuweza kumwongelea vibaya mke wake ambaye ni bibie Zuhura. Tuliweza kumwona alimpatia onyo dada yake na kumwambia kuwa mwanamke ambaye niliyempenda mimi, basi na nyinyi mnatakiwa kuweza kumpenda. Hayo mambo ambayo mnayoyaleta huko mitandaoni binafsi huwa silizishwi nayo, na pia naomba umpende binti huyu kama unavyonipenda mimi. Sasa baada ya kauli hiyo ya kaka mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz kuweza kuitoa kwa bibie Esma, moja kwa moja ndipo bibie huyu alipoweza kuongeza upendo wa dhati kwa bidada huyu. Tuliweza kuona kipindi cha nyuma kabisa bibie Esma alikuwa anamwambia kuwa Zuchu hatoweza kukanyaga nyumbani kwake na hatompokea kwa namna yoyote, lakini leo hii tunaona bibie Esma mwenyewe ameweza kumuita bibie Zuchu nyumbani kwake. Sasa imekuwa kuwaje mpaka kumefikia huko? Ndo lile somo ambalo liliweza kulitoa bwana mkubwa Diamond Platnumz, ama inakuwa vipi? Na tunaona kwa upande wa mama Dangote, na yeye sasa hivi tumeweza kuona ameamua kulegeza kamba na moja kwa moja kuweza kuungana na binti huyu ambaye ni Zuhura kuweza kumpatia sapoti kama mkwe wa familia. Tukirudi katika maoni ya mashabiki kuhusiana na hili swala ambalo linaloendelea, wengi waliweza kusema kuwa familia ya Diamond Platnumz huwa inapenda mwanamke mwenye pesa, wakishaweza kutumia pesa zao za huyo mwanamke basi upendo tena haupo. Lakini kuna wengi ambao waliweza kusema kuwa sababu kubwa ya Diamond Platnumz hawezi kuishi na wanawake, sababu kubwa ni mama yake mzazi. Lakini wengi waliweza kusema kuwa ni vile tu bwana mkubwa Diamond Platnumz hajaamua kuweza kutulia na mwanamke mmoja. E bwana, katika hii familia kumekuwa na vimbwanga vingi sana. Ukimwangalia Esma, ukirudi kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz au ukirudi kwa Diamond Platnumz mwenyewe, basi kumekuwa na vurugu mechi kubwa mno. E bwana, hayo ndio mambo ambayo yanaendelea katika hii familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa nikusii, kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.